Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, karumuna na kanyanya zikatonda murungi. Obude bona. Asante. Wazo letu la leo, jukumu la wanawake wazee kwa wanawake vijana. Jukumu la wanawake wazee kwa wanawake vijana. Mtume Paulo aliandika barua kwa Tito sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 8 na mstari wa 11 hadi wa 14. Mtume Paulo anamwandikia Tito, anasema hivi: wewe nena mambo ya upasavyo, wafundishe yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastaivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Kwa hiyo wanawake wazee na wanaume wazee wana wajibu wa kuwafundisha chipukizi na kuwafundisha mazuri. Sisi Bukoba huku tuna methali inasema, ekikoke kikuru nikyo kyegese kito kunyarwara. Yaani kuku mwenye umri mkubwa anamfundisha mdogo kuchafua mahali wanapolala. Lakini tuna methali inayosema akababi kati bigi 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 akashansha kati nkabweke ngayo. Tafsiri ya Kiswahili ni ngumu. Akababi kati bigi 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 akashansha kati nkabweke ngayo. Lakini tafsiri ambayo si ya moja kwa moja, jani bichi lilijitingisha kwa mbwembwe, bigi bigi lilijitingisha kwa mbwembwe. Jani kavu likasema mimi niliachana nazo na niliachana na mbwembwe. Kwa hiyo mwanamke kijana, mwanamke chipukizi ana mbwembwe, lakini mwanamke mzee anasema na mimi nilikuwa hivyo, nilipitia huko, lakini nishaachana na hizi mbwembwe. Kwa hiyo wanawake wazee, naomba mfundishe haya mlioyasikia kwa vijana, kwa wanawake vijana ambao tunaita chipukizi. Jambo la kwanza, wafundishe kutulia. Wafundishe kutulia. Mtakatifu Yohane Krisostomo anasema, angalia jinsi anavyowaunganisha watu pamoja, wazee kwa vijana, jinsi anavyowafanya wanawake vijana kuwa chini ya wazee, wanawake vijana wawe chini ya wazee. Kila mwanamke mzee amfundishe yeyote aliyemzidi umri kuwa mtulivu, wawafundishe kukaa. Waya wanasema bushwerwa aikaireyo, anaolewa yule ambaye amefanya nini? Amekaa. Wafundisha utulivu, lakini of course inategemea yuko kwa mwanamume wa namna gani. Wanaume wengine basi. Lakini muwafundishe utulivu, muwafundishe kukaa, kutulia, kutulia kwa mme. Lakini jambo la pili, wafundishwe kujitawala. Na hapa jambo nalolisisitiza ni kiasi, kutokunywa sana. Bahati nzuri wanawake wengi sio walevi. Wanawake wengi sio walevi, lakini wazee mwafundishe chipukizi kujitawala. Sasa utalea lini ukinywa pombe? Ukilewa utalea lini? Muwafundishe kujitawala. Mtakatifu Jerome anasema hivi, mwanamke mzee Aliye na imani thabiti anaitwa kuonyesha maadili yanayoleta heshima kwa maisha ya Kikristo, akiwaongoza vijana katika upendo na kiasi kama vile mama anavyofanya. Wakati mwingine tukienda kununua kitimoto gulioni, unakuta wengine wanaouza kitimoto ni wanawake, lakini anapouza kitimoto pale anauza na pombe. Lakini unashangaa unakuta wanakunywa wengi pale, wakina mama wazee. Gulioni unakuta wakina mama wazee pale Bunazi wanakunywa. Sasa wanajiuliza, hawa wanawafundisha lini chipukizi? Wanafundisha kulewa, wanawafundisha kufanya nini? Wafundishe kiasi, kunywa kidogo kwa ajili ya afya, kama Mtume Paulo alivyomwandikia Timotheo, kwa ajili ya afya. Unajua ukasema Father ametuambia ni kwa ajili ya afya, lakini ni kidogo, ni kiasi. Jambo la tatu, wafundishe wanawake vijana chipukizi kuamini, kumwamini Mungu. Leo umekuja kanisani, lakini nikiangaza macho yangu naona wanawake wazee. Usije ukasema Father, mimi nimeisha zeeka. Umri unaenda. Wanawake chipukizi siwaoni. Kwa hiyo mnapokuja kanisani walete wakamwana. Wakamwana ni wanawake chipukizi. Walete watoto wenu wa kike. Watoto wenu wa kike ni chipukizi. Ndio maana sasa hivi tunaongelea WAWATA chipukizi, ili WAWATA wazee hawa wawafundishe WAWATA vijana chipukizi. Mtawafundishaje? Kwa kwenda nao kanisani, kwa kuwaelekeza kwa Mungu, kwa kuamini. Ndilo hilo. Na hawa sasa vijana wasibweteke kazi kuwaachia wazee. Unakuta bibi mzee ndiye ameleta wajukuu kubatizwa. Sasa hawa chipukizi hawajafundishwa hilo kwamba ndio wewe unabidi waonyeshe imani. Bunyokoromi ole kwa nyoko, kwa mjomba unaonyeshwa mama. Sasa hawa watoto wataonyeshwa nini kwa mjomba, kwa Mungu, kwa kanisani? Mtakatifu Ambrose anasema heshima kubwa zaidi ni kuwaongoza vijana katika upendo na usafi na kuwafinyanga kuwa vyombo vya imani, kuwa vyombo vya imani, kuwafinyanga kuwa vyombo vya imani. Kwa hiyo mnayo kazi ya kuwafinyanga. Nyinyi ni wafinyanzi. Wafinyange watoto wa kike, wafinyange vijana, wafinyange chipukizi, wamjue Mungu. Kwa sababu mtoto imani anaipata kwanza kwa mama. Katekista wa kwanza kwenye familia ni mama. Sasa nyie wazee wafinyange kwa imani. Nne, wafundishe usafi. Tita amelitaja hili Mtume Paulo, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, wafundishe na usafi. Na Mtakatifu Ambrose analisema hili, heshima kuu zaidi ni kuwaongoza vijana katika upendo na usafi. Kwa nini usafi unatajwa? Na Yoshua bin Sira anasema una mtoto wa kike, mfundishe usafi na usimbembeleze mno. Hilo ni jambo muhimu kwa chipukizi, wafundishe usafi. So unaweza kusema, unaweza kaenda kwa chipukizi ameolewa, unakuta sahani iko sebuleni haijaoshwa, kijiko kiko sebuleni hakijaoshwa, vitu havijapangwa, hakuna usafi. Inzi wanatua hapo, kuku wanaingia wanakula kwenye sahani kwa sababu ziko chafu. Wafundishwe usafi, na usafi mwingine mnaojua.
Tano, wafundishe utii, na ndani ya utii kuna unyenyekevu, kuwanyenyekea. Ndio maana Wahaya katika nyimbo zetu tunapowaasa wanawake wanaoenda kuolewa, kuna mahara tunataja utamgirira itwale, utamgirira itwale, yaani kumkanyaga kichwani, kumtawara kupitiliza, ndiyo itwale. Kunyenyekea. Mtakatifu Grigori anasema jukumu la wanawake wazee ni kuwafundisha vijana kwa maneno, kwa mfano, kwamba wawe na kiasi, wanyenyekee na wampende Mungu kwa moyo wote. Uwezi mwanamume ukamfanyia hivi oransabadikoranya mauda uwezi. Sio unyenyekevu. Sio unyenyekevu. Hii inaita nkome, sio unyenyekevu. Jambo lingine ni kupenda. Na huyu Mtakatifu Grigori anasema wampende Mungu kwa moyo wote, mwafundishe kumpenda Mungu, lakini na kumpenda mme na kuwapenda watoto. Jambo ambalo mwanamke anaweza akawafanyia watoto ni kumpenda baba yao, na ndilo hilo hilo jambo ambalo mwanaume anaweza akawafanyia watoto ni kumpenda mama yao. Pointi nyingine na ya mwisho ni kuwafundisha heshima. Kuwafundisha heshima. Watoto wa kiume wanafundishwa hata heshima, kwamba huwezi ukamsalimia mkubwa umevaa kofia, unatoa kofia unasalimu. Huwezi ukampatia mtu unayemheshimu kwa mkono mmoja au kwa mkono wa kushoto. Anakuomba nani, labda kitu fulani, anakuomba opener. Chukua, chukua, chukua. Kwa mkono wa kushoto sio heshima, unampatia kwa mikono miwili, ndiyo heshima. Kuna wengine wanakuwa na heshima chipukizi kabla hawajaolewa, wakati anatafuta makucha yote anayaficha, anasalimu kwa kupiga magoti. Mimi naona wasichana wao wanasalimu kwa kupiga magoti, najiuliza, au baada ya miaka 5 magoti yatapigwa tena? Mimi sijui kwenye familia zenu mambo yakoje, lakini hawa walio kwenye familia walikuwa wanapiga magoti wakati wanachumbiwa. Anasalimu kwa hii tamaduni ya hapa, kwa tamaduni ya hapa ya kupiga magoti, lakini sio kupiga. Wengine anainama kidogo kuonesha heshima. Lakini unajiuliza, hii ni heshima ya utafutaji au ni heshima ya nini? Lakini kinachosemi mpige magoti, tunampigia magoti Mungu, tunaelewana? Tunampigia magoti Mungu, lakini onyesha heshima, onyesha heshima. Namna unavyomuita, muite kwa heshima. Usimuite kama kirauli, kama girasi, kama kitabu, kama panga, kama kisu, kama kijiko. Kijiko uwezi ukasema bwana kijiko, uwezi ukasema Mr. Kijiko, unasema kijiko, leta kijiko. Ndio maana Biblia inatuambia mke wa Ibrahimu alimuita bwana wake kwa heshima, akalimuita bwana, bwana, bwana. Ndio maana huku Bukoba kuna maneno ya heshima yanayotangulia jina la mwanamume, omwami, omwami ni jina la heshima, omwami. Na mwanaume na yeye amwite kwa heshima mke wake omugore, hata kama amezeeka bado mgore. Unajua wao wanaolewa, siku anapoolewa wanasema unamuita mgore, lakini neno mgore linaendelea, aliishii hapo. Omugore ameshazaa watoto wanne bado ni mgore. Ameanza kuzeeka bado ni mgore. Mwami, maneno ya heshima. Samahani, haya mahubiri pengine hayawahusu wengine lakini bado kwenye familia zenu mna watoto wa kike Bado kwenye familia zenu mna wakamwana, mna majukumu makubwa ya kuwalea. Malezi yanaendelea, malezi ni endelevu. Ndio maana hata na sisi tunakuwa na mafungo, malezi endelevu. Tunaenda kila mwaka siku 5 kuwa na mafungo, malezi endelevu. Tulishafundishwa, lakini tunaendelea kufundishwa. Hata komize tawa ikaranga, ambaye hajakausha anaendelea kukaanga. Kwa hiyo nawaomba sana sana sana, mwanamke chipukizi ni malezi. Tumezoea kusema mtoto ni malezi. Mwanamke chipukizi ni malezi, mwanamke kijana ni malezi. Kwa maana gani? Ndege inapoanza kupaa, mnafunga mikanda, hata na wahudumu wanakaa wanafunga mikanda, mnaenda mnaenda, mnapita kwenye mawingu, kuna mtetemko, kuna nini, baadaye ndege ina stabilize, inakuwa imara. Wanasema sasa mnaweza kufurahia safari yenu. Hapo ndo wanawaletea chai, yaani hamna mtingisiko sana, ndege imepita kwenye mawingu. Sasa hii miaka ya chipukizi ni ya kupita kwenye mawingu. Mwaka wa kwanza wa ndoa ni wa kupita kwenye mawingu. Kuna uwezo ukanywa chai vizuri, ni mwaka wa kupita kwenye mawingu. Mwaka wa pili wa ndoa ni wa kupita kwenye mawingu. Sasa wanahitaji malezi. Mwanamke chipukizi ni malezi. Tumezoea kusema mtoto ni malezi. Mwanamke chipukizi ni malezi. Mwanamke kijana ni malezi. Aendelee kulelewa, amjue Mungu, ampende mume wake, awapende watoto, ajitawale, ajitawale. Na wanawake walio wakubwa waonyeshe mfano wa kujitawala. Ndio maana Biblia imetuambia wasiwe wasingiziaji, wasiwe wambea, watawale ulimi, ili wafundishe na hawa kutawala ulimi. Naomba mwambie jirani yako, mwanamke chipukizi ni malezi, mwanamke kijana ni malezi. Tumsifu Yesu Kristo.